Ajira. Tunaanza na hawa vijana kupanga ajira ya vijana wa Kenya. Wewe muungwana, jamaa wa Nairobi, tuko na vijana wengi wako na certificate, wengine diploma na degree, hawana ajira. Tunasema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, liwe liwalo, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Jameni, watu wa Kenya, watu wa Nairobi, Wakenya wengi wanahangaika. Ngojea, ngojea, weka bilioni chini, ataongea. Sawa sawa. Na mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, msikubali tuzungushwe tena. Kabla hatujapanga mambo ya viongozi, lazima tupange mambo ya hawa vijana. Tuwapangie ajira, tuwasimamie, wajisimamie, wasimamie familia zao na wajenge taifa letu la Kenya. Jambo la pili, tuko na wafanyabiashara wadogo wadogo Kenya hii. Hawa wa chini hawa, zaidi ya watu milioni 10 wanahangaika. Tumesema mwaka huu tutachukua pesa ya serikali na kupatia hawa wafanyabiashara wa chini. Wacha mimi niwaeleze my friends. Wacha mimi niwaeleze. Unajua hii Kenya iko na kiburi mingi na madharau mingi. Na mwaka huu tutamaliza kiburi na madharau. Nyinyi mnanielewa? Watu wengine wakiona watu wa bodaboda wanasema ni wakora. Wengine wakiona mama mboga wanasema ni takataka. Hata juzi wanasema biashara ya mtumba ati ni kuuza nguo ya maiti. Hawa majamaa tutawaambia kiburi mwaka huu mtakoma na mtajua hamujui. Sijui kama tunaelewana jameni. Watu wa Nairobi tunaelewana? Tunasema mwaka huu biashara ya mtu wa chini tutatoa pesa ya serikali ili mama mboga ainuke, ili mtu ya boda ainuke, ili kijana hana ajira ainuke. Tunaelewana? Jambo la tatu tumesema hivi, na nataka munisikize kwa makini, kwa sababu haya maneno tunaongea ni ya muhimu. Tunasema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tutapunguza gharama ya maisha. Wananchi wengi wanahangaika na njaa, watu wengi hawawezi kulisha familia zao. Ni kweli ama si kweli? Bei ya unga imepanda, bei ya mbolea imepanda, bei ya kila kitu imepanda. Mimi nataka niwaambie watu wa Nairobi, hii tatizo la njaa ambayo tuko nayo Kenya ni kwa sababu watu wa handshake waliondoa subsidy ya fertilizer, ndio tukawa na janga hii ya njaa katika taifa letu la Kenya. Mimi nawaeleza, tutaweka subsidy ya fertilizer, tutapunguza gharama ya mbegu, tutazalisha chakula ya kutosha, na tupunguze makatel na tuondoe mabroka, ili chakula ifike Nairobi kwa bei nafuu na kila mtu aweze kulisha familia yake, na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Mlango kubwa, tunaelewana? Watu wa Mathare tunaelewana? Tuko pamoja? Muko tayari tuunde hiyo serikali tarehe 9 mwezi wa 8? Muko tayari? Tarehe 9 mwezi wa 8 muko tayari? Ati kuna watu wako kule wameketi kwa maofisi ati wanataka kutupanga. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Mathare, nyinyi ni wale mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Mnasemaje? Mumesema hamupangwingwi? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Mumekataa kupangwa? Tarehe 9 mwezi wa 8 mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Harambee! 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 Mutatupatia huyu Wanjira awe seneta wetu wa Nairobi jameni.
Mutatupatia Gavana Sakaja awe gavana wetu wa Nairobi jameni? Mutatupatia Millicent Omanga awe women rep wetu? Na huyu Susan jameni, huyu Susan Makunga, huyu Susan anatosha ama hatoshi? Wacha nimuite. Na Madafu yuko area, Madafu yuko area.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.